Wanaume wanalalamika kwamba kila siku anayeitisha gemu ni mwanamume. Hivi mwanamke huwezi kumwambia mpenzi wangu kwamba mimi nakuhitaji ama nahitaji kuvumbulwa? Kama mpenzi wako hawezi kukwambia moja kwa moja kwamba mimi nataka kuvumbulwa, kuna zile dalili atakazoonyesha yeye kama mwanamke anataka kufanya mapenzi na wewe. So ni wewe umuelewe na umtambue mpenzi wako, ujue nini anataka. So nitakupatia dalili kama tano tu hivi ambazo zitakusaidia wewe kujua kwamba mwanamke uliye naye anataka kuvumbulwa. Sasa kwa mfano, mwanamke wako atakuwa anazungumzia kuhusiana na kuvumbulana ukiwa na yeye. Yaani kama mwanamke wako anaongea kwa kujiamini na ana uhuru wa kutaja mambo mbalimbali yanayohusiana na mvumbulano. Nitakupa mfano. Kwa mfano, wewe una mke wako, una mpenzi wako, muko kwenye uhusiano, lakini kila mkionana yeye anazungumzia kuhusiana na ile staili anayoifurahia zaidi wakati wa kuvumbulana. Analeta stori ya vifaa ambavyo yeye angependa kuvitumia kujiridhisha kingono, unaelewa, pamoja na mambo mengine mengi ya kujiridhisha wakati wa kuvumbulana. Unahitajika wewe kama mtoto wa kiume ujiongeze na utambue kwamba anataka uendeleze mada hiyo mpaka mjikute mnavumbulana. Akiamua kuzungumzia kwenye maongezi yenu, inawezekana akawa anakupa ishara kwamba yupo tayari kwenye mvumbulano, kilichobaki ni kuomba tu. Upo. Ya pili, kama ghafla mwanamke wako siku zote anavaa buibui kitandani, siku zote anakuvalia jinsi kitandani, japo ni usungo mkubwa kuvaa nguo unapolala na mwanamume wako, lakini ghafla anavaa nguo zinazoacha maungo yake wazi. Hiyo ndiyo njia rahisi ya kumshawishi mwanamume. Hiyo ndiyo njia rahisi ya kumshawishi mwanamume kama mwanamke anataka kuvumbulwa. Kuna nguo za kichokozi, kuna nguo naziita za kichokozi kwa sababu zinaachia baadhi ya maumbile yake wazi, na anajua kwanza, mimi mwanamume wangu akiona tuzi tu mambo kwisha, ama akiona paja tu kwisha, akiona nyonyo tu kwisha. Ndio tunaziita nguo za uchokozi hizo. Sasa wewe kama umezoea kumuona amevaa nguo rasmi, lakini leo kavaa nguo za kuachia baadhi ya maumbile yake wazi, wewe unafaa kujiongeza kama mtoto wa kiume. Kwani nitakwambia kila kitu jamani, eh? Ama kwa mfano umempigia simu ukamwambia basi darling, I wanna take you out, lakini hiyo siku kaja na hizo nguo za kichokozi, eh? Basi jiongeze, sio lazima akwambie kwa sababu ye mwanamke, na unajua wanawake wengi hawawezi kumwambia mwanamume kwamba anataka kuvumbulwa. Sawa? Labda wewe na mpenzi wako hamuishi pamoja, muko katika kile kipindi cha kutongozana, mko katika kile kipindi cha you've not taken the relationship to the next level. Kwa hivyo wewe unaishi kwako mwanamke na mwanamume anaishi kwake, lakini kuna baadhi ya wanawake nao wanapojisikia kufanya mapenzi wanaweza kukualika nyumbani kwake. Sawa? So ya tatu ni kama anakualika nyumbani kwake, jua wazi kwamba anaitisha gemu, lakini ni wewe tu kama mtoto wa kike unafaa kujiongeza, kwa sababu akikuita nyumbani kwake inakuwa yupo huru ili mfanye anachokitaka.
bila kulazimika kukwambia lolote. Akitandika kitanda, kakupikia chakula unachokipenda, amekupatia kinywaji, labda kinywaji ni cha mvinyo, ili uweze kulewa kidogo utoe haya. Sasa wewe umeshafanyiwa hayo yote, eh? Inahitaji tochi hiyo? Haihitaji tochi shekhe, haina mabega. Sawa, eh? Ya nne, kama anavutiwa na mambo mengi kutoka kwako. Huyo ni mwanamke lakini anaonyesha kuvutiwa zaidi kuliko ulivyomzoea siku zote. Unatakiwa kujua kwamba yupo tayari kufanya mapenzi na wewe hiyo siku, that moment. Yawezekana kwamba anaonyesha kuvutiwa na wewe kwa kukulegezea sauti, eh? Kwa mfano mmebaki wawili, anavutiwa na kila siku hayuko hivyo, lakini leo kidogo kama sauti kaivunja sana, mwendo wake yani anajivunja vunja, yani unajua pale yuko nyanga nyanga, yuko tiki tiki, ni wewe tu jiongeze. Mara ghafla ukipitisha mkono hivi unashtukizia joto la mwili wake limeongezeka, jito limelegea kama nzishoga, wajua wazi basi hapa ni mimi tu kama mtoto wa kiume nijiongeze. Haimaanishi kwamba nakwambia umchunguze huyo mwanamke, but I want you to try. Yani jaribu kuzingatia kwa makini mabadiliko yanayotokea kuanzia mazungumzo mpaka mwili wake. Ya tano na ya mwisho, kama anakugusa sehemu zinazokusisimua, kwa sababu unajua mwanamke naye anaweza kuamua kukuonyesha kama yupo tayari kuvumbulwa, eh? Kwa kukushika sehemu za mwili wako ambazo anajua fika wazi kwamba huyu nikimtia ulimi wa masikio tu hapa mwili wote unasisimka, eh? Nikimpiga mnyonyo wa kisawasawa kwenye shingo anatulia. Mara kidogo kidogo amekushika mapaja mtoto wa kike, mara amekushika kidevu, anacheza na ndevu zako, mara sijui anacheza na kifua, ha? We maliza, maliza, ua, hakikisha kwamba game unaipiga, kisha hiyo ni ya away, inabidi urudi na ushindi, sawa eh?
FM 98.9, ladha ya Pwani.